Haijawahi kuwa rahisi kuishi. Ikiwa unahisi changamoto ni maumivu makubwa, basi tiba ni kutokuishi. Watazame wale tunaowaita matajiri, ndio wengi wao wana msongo wa mawazo na upweke. Wale wataalamu wa masuala ya ndoa ndio wanahaswa kupambania ndoa zao zisivunjike. Vijana wengi tunapitia magumu kwenye kila nyanja, kazi ngumu, ajira chache, na hata wenye nazo mshahara haujawahi hata kutatua nusu ya matatizo ya mwezi. Mama mzee nyumbani, baba anayepigania maisha yake kitandani, kodi ya nyumba, ada ya mdogo wako, bili ya maji na umeme, simu isiyo na salio hata la kumpigia rafiki ikitokea dharura ya kukamatwa na polisi. Hapo hujamuwaza mwanamke unayempenda na anasubiri tarehe za mshahara, akwambie mafuta kupaka 15,000, kusuka 30,000 na bado hujampa pocket money. Mbaya zaidi, haamini kuhusu neno sina tarehe 30. Isiwe tabu mwanangu. Unaamua ulime, unaingia gharama, inafika karibu na kuvuna, mamlaka zinachoma mazao, wanasema mmelima eneo la hifadhi. Yule aliyepambana akavuna anauza mpunga roba moja kwa 50,000. Unaweza mwambia hifadhi bei ipande. Vipi shule atapelekaje ada? Sio mbaya. Unatafuta mwana unayemwamini, unashare naye masaibu yako. Baada ya dakika 10 unayakuta status wall. Inakuumiza, unakataa washikaji, unaamua bora ukae mpweke. Hujawahi kuona dada aliyewekeza moyo wake kwa mwanaume aliyehisi sahihi baada ya ujauzito, mwanaume akakana kumjua hata jina. Dada akakaza kutoa mimba, akaamua alee mtoto. Homu msala, mzee anamfukuza. Anampigia rafiki tauni, anamwambia kazi kibao. Dada kwa nauli ya kuungaunga anakwenda tauni. Options za kazi mbili ni either uuze mwili kama changodoa ama uuze utu kwa kwenda kucheza kanga moja. Maisha yapo tu, ili mradi ukijihisi maumivu usiache kushukuru, uhisi, maana wafu hawana hisia. Haijalishi ugumu wanangu, tusiache kuishi kwa tumaini kutoka kwa Mungu wetu. Tusiache kuambiana one day yes, hata kama kuambiana kwetu hakumaanishi. Tuendelee kuwaombea dua njema wale wanetu tutapambana nao, hata kama walipotoboa walituliza nani mwenzangu. Tuendelee kuwapigia makofi wanaofika kwenye ahueni, huku tukiamini tuna mioyo ya Benzema nyuma ya Ronaldo na Rodriguez. Ikiwa tunahisi kujiua ni suluhisho, ni kwa sababu ubinafsi umeteka akili zetu. Ukijiua unahisi mama atabaki na hali gani? Ukifa kwa makusudi unadhani yule baba yako kitandani atakuwa na situation gani? Cha kufanya, damka mapema, aga unaenda kutafuta, hata kama njia ya kutokea huijui. Wape hope nyumbani kuwa mguu wako utakuja matokeo mawili, japo kupata huku kuandaa. Maisha acha yaendelee wanangu, ila ukiweza kumpa mtu tabasamu hata kukumvusha barabara, basi usiache kumvusha. Siku nyingine familia, twendeni tukaongeze nyota nyingine begani ya kupambia kesho yetu. Imeandikwa na Shogoro Ibn Said. Wassalam.